Ni time nyingine nzuri sana na kama kawaida SD Recap Movie haiko nyuma katika kuendelea kukupa movie kali, movie za kusisimua zaidi. Leo nimekuletea movie hii hapa inaitwa Sleepless of Love. Movie inaanza kumuonyesha mdada fulani hivi akiwa yupo nje na anaongea na simu. Huyu mwanadada anaitwa Bella na ni kama alikuwa anamsubiria mtu fulani hivi atoke ndani ili waweze kuondoka, na mara inatoka couple hii hapa. Huyu bidada anaitwa Gianna na huyo mwanakaka anaitwa Patrick. Watu hawa ni watu ambao wanapendana sana, ni couple ambayo I say wanaishi kwa amani na kwa furaha sana, kama unavyowaona, tabasamu kama lote, wanatoka mlangoni wamebebana. Yani ilikuwa ni shangwe moja matata sana. Wawili hawa ni walikuwa washaoana, in short, na walikuwa wanandoa ambao wanapendana sana. So baada ya kutoka pale mambo yakawa ni mengi, mara wamebebana, mara wakumbatiane, lakini mwisho siku Bella akawakumbusha kwamba tunahitajika kwenda kazini jamani. Baada ya hapo Bella pamoja na hawa wanandoa wawili Gianna pamoja na Patrick wakaingia ndani ya ndinga na ndinga ikawashwa kuelekea ambapo wamehitaji kuelekea kwa wakati huo. Sasa mchana anakuja mwanadada fulani hivi, huyu mwanadada anaitwa Vivian na akawa amegonga pale nyumbani kwa kina Mr. Patrick, na baada ya hapo Gianna akawa ametoka na Gianna akawa anamuuliza nikusaidie nini. Vivian akawa anaongea na Gianna na akamwambia kwamba wewe una mahusiano na Patrick. Gianna akamjibu yes, Patrick mimi ni mume wangu halali wa ndoa. Sasa baada ya Vivian kujibiwa yale majibu, akaanza kumtolea maneno makali Gianna na kumwambia kwamba huyo Patrick alikuwa ni mchumba wangu, aliniacha miezi michache nyuma iliyopita na kuniahidi kwamba atarudi, lakini zilibakia wiki mbili ili mimi na yeye tufunge ndoa. Yani aliniahidi sisi tufunge ndoa, lakini baada ya hapo akawa ameniacha na kukimbia. I say Gianna alikuwa shocked sana na ikabidi amwambie mrudie kile ambacho nakizungumza. Lakini Vivian alianza kumtolea maneno makali na kumwambia kwamba hicho nilichokiongea ndo ninachokimaanisha, na alimpa onyo kali na kumwambia kwamba atapata shida sana kwenye hiyo ndoa yake endapo akiendelea kumng'ang'ania huyo Patrick ambaye yeye alikuwa mchumba wake. Basi Vivian akawa ameondoka na Gianna ikabidi aingie ndani. Baada ya Gianna kuingia ndani akakaa kwenye kochi akawa analia sana kutokana na kile kitu ambacho aliambiwa na yule bibie Vivian, na akawa anakumbuka matukio fulani hivi nyuma. Yani kuna kipindi huyu mume wake Patrick aliwahi kumficha kwamba alishawahi kuwa na mtoto, lakini mwisho wa siku Gianna akawa amezigundua hizo habari, na katika kumuuliza Patrick, Patrick akawa amemwomba msamaha na kumwambia kwamba amsamehe, aliogopa kumwambia kutokana na anaogopa labda kumpoteza, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Gianna akamsamehe Patrick na maisha yakaendelea. Sasa anazidi kuumia kutokana na hili tukio tena linaenda kutokea, kwa sababu Gianna anampenda sana Patrick na Patrick anampenda sana Gianna. Kwa alilia sana na aliumia sana. Huko nje Mr. Patrick akawa amerudi nyumbani, akawa anagonga sana mlango, lakini Gianna hakutaka kufungua kabisa mlango mpaka likaingia giza. Baadaye Gianna akafungua mlango, na alipofungua mlango akamshautia Mr. Patrick kwamba anahitaji funguo ili aondoke. Patrick hakujua ni kitu gani kinachoendelea. Alipotaka kujaribu kumhoji, Gianna alikuwa mkali sana. Mwisho wa siku alimpa funguo za gari, Gianna akatembea. Basi Patrick akaingia ndani ili aweze kumsubiri mke wake waje kuongea zaidi ni kitu gani ambacho kimemsibu mke wake. Toka ile siku mateso yakaanza kwa Mr. Patrick. Yaani nyumba aliyokuwa anaishi ilikuwa ni ya mwanamke ambaye ni Gianna. Hata gari ambayo Mr. P alikuwa anaitumia kwenda kazini ilikuwa ni ya mwanamke wake ambaye ni Gianna. Na baada ya tukio hili kutokea, Mr. Patrick akawa anaenda kazini kwa miguu, chakula Gianna ampikii, na Mr. Patrick akitaka kujaribu kujitengenezea chakula chake mwenyewe, Gianna anamkataza na kumwambia kwamba hahitaji kabisa atumie jiko lake. Kwa mateso ni yalikuwa makubwa sana na yalikuwa ni maumivu makali sana kwa Mr. Patrick. Sasa Gianna akawa anamsimulia rafiki yake situation nzima ambayo ilikuwa inatokea. Alikuwa anamsimulia rafiki yake Bella. Bella akawa anamshauri kwamba inabidi achunguze hili jambo kwa makini, na mambo ambayo alikuwa anaongea Bella sana sana na alikuwa anamkingia sana kifua huyu shemeji yake ambaye ni Mr. Patrick. Lakini Gianna alikuwa muelewi kabisa Bella na kumwambia kwamba ni lazima afanye maamuzi, maanake hili ni tukio la pili sasa. Kwa sasa hivi hayuko tayari tena kuumizwa, atafanya maamuzi ambayo yeye anayaona yanastahili. Lakini Bella alimsihi sana na kumwambia kwamba Patrick hawezi kufanya hicho kitendo, inabidi ukae ufanye uchunguzi alafu ndio uweze kutoa hukumu kwa mumeo Patrick. Lakini Gianna ndo hivyo, alionekana ni mtu ambaye tayari ameshachukua maamuzi yake kichwani, ni bado tu kuyatoa kwa mtu husika. Sasa yale mateso yalizidi sana kwa Mr. Patrick mpaka kuna siku Mr. Patrick akawa amekaa zake peke yake, akawa anakumbuka baadhi ya matukio ambayo, baadhi ya moments ambazo alikuwa wamezifanya yeye pamoja na mke wake Gianna. Yani kuna moment fulani hivi za wapenzi Huyu Mr. Patrick akawa anazikumbuka sana, mara wajichukue video wanacheza pamoja, wacheze games pamoja, vitu kama hivyo. Mr. Patrick alikuwa anavikumbuka na vilikuwa vinamuumiza sana, akawa anajiuliza why sasa hivi imetokea situation kama hii na ni kitu gani ambacho kimemsibu mke wangu kiasi kwamba anashindwa kuniambia, ila ni mateso tu yanaendelea ndani ya nyumba. Nishati alikuwa anaumia sana kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya ndoa yake. Ugomvi ukawa unaendelea kati ya wanandoa hawa wawili, Patrick pamoja na huyu bibie Gianna. Na siku hiyo alikuwa amegombana sana mpaka Patrick akaamua tu auwe so aondoke ili huu ugomvi usije kuwa mkubwa zaidi. Na Mr. Patrick alivyotoka, Gianna akawa amepokea barua. Hiyo barua ilikuwa ni ya maneno ya vitisho vya bibie Vivian. I say, Gianna hapo ndo kifua kiliwaka moto na akataka kuchukua maamuzi makubwa zaidi. Lakini ndo hivyo, baadaye ikabidi Gianna atake action kwa huyu mume wake ambaye ni Patrick. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Gianna akaja na makaratasi ya talaka. Yaani alimtaka mumewe Mr. Patrick asaini makaratasi ya talaka ili kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu aliogopa sana ile maneno ya vitisho ambayo Vivian aliyatoa kwake. Mr. Patrick akawa yuko surprised na kuanza kumshautia Gianna kwamba ni asubuhi na mapema then unaanza kuniletea makaratasi ya talaka. Mwisho siku Mr. Patrick akaachana na akasema hakuna ambaye hapa atasaini karatasi za talaka mpaka uniambie ni nini ambacho kinakusibu mpaka wewe kunifanyia hivi vitu vyote. Lakini Gianna akamwambia kwamba ni lazima utaondoka nyumbani kwangu na lazima hii ndoa itavunjika kwa namna yoyote ile. Basi wakazozana pale, Gianna akawa ameondoka zake. Lakini baada ya dakika chache Gianna akaja kumwambia Patrick inabidi apaki kila kitu chake na aweze kuondoka pale, lakini still Patrick aligoma kila kitu ambacho Gianna alikuwa anamwambia. Yaani akamwambia pia siwezi nikapaki chochote na kuondoka mahali popote mpaka utakaponiambia ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe unifanyie haya yote. Gianna hakuwa muwazi kwa mume wake, ila jambo ambalo alikuwa anafanya yeye ni kufanya maamuzi tu. Kwa hiyo Mr. Patrick aligoma na maisha yakaendelea hivyo hivyo ya kiugomvi ugomvi. Sasa asubuhi yake Gianna akawa ameenda tena kuomba ushauri kwa rafiki yake Bella, na Bella akawa anampa ushauri wake ni ule ule kwamba inabidi afanye uchunguzi na kugundua ni kitu gani ambacho kipo katikati ya hilo jambo. Kuna uwezekano Patrick hana hatia yoyote kwenye hilo jambo, lakini Gianna alikuwa haelewi yani ashike wapi na aache wapi. Lakini Bella akawa amemwonyesha habari fulani hivi ambayo ilikuwa imetrend mtandaoni, ni ya mshikaji fulani hivi ambaye alimpiga mke wake, na hiyo yote ni kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Basi Gianna alivyoonyeshwa yule mtu akawa ameshtuka akisema mbona kama huyu mtu namfahamu ni jirani yangu. Basi Bella ndo akamwambia kwamba inabidi utafute solution ili usije ukafikia mambo kama haya, kwa sababu mapenzi ni fumbo kubwa sana. Mnaweza mkawa mnagombana, mwisho wa siku mkawa mmetengeneza jambo kubwa ambalo likaja kuaffect wote wawili. Kwa hiyo ndio ushauri ambao rafiki yake Bella alikuwa amempa. Baada ya kazi kuisha, Gianna akawa anarudi zake nyumbani. Sasa alipokuwa njiani akawa amekutana na yule jirani yake ambaye rafiki yake alimuonyesha kwenye simu, ambaye habari yake ndio ina trend mtandaoni. Alipomuona tu ikabidi asimamishe gari na aweze kuingia ndani. Huyu jirani yake anaitwa Patrick, na alipoingia ndani ya gari ikabidi amuulize kilichotokea, why taarifa zako zina trend mtandaoni, kuna shida gani? Patrick ikabidi amuelezee ukweli bwana. Akamwambia kwamba kuna mwanamke alishawahi kuwa naye na mahusiano Abuja, na huyu mwanamke aliahidi kumuoa, lakini baada ya hapo akawa amemkimbia. Kwa hiyo huyo mwanamke ndo aliyesababisha yote haya mpaka yeye kufika kituo cha polisi. Kwa ndio hivyo, baada ya hapo Gianna akawa amempa pole na kumwambia kwamba basi kila kitu kitakaa sawa. Baada ya hapo akawa amemshusha pale nyumbani kwake na Gianna akawa ameondoka. Sasa Gianna alipokuwa amefika nyumbani, kumbe Patrick alikuwa amesahau simu yake kwenye gari la Gianna, na baada ya hapo ikabidi Patrick atumie namba nyingine kupiga ile simu yake, na alipopiga Gianna akapokea, akamwambia basi inabidi uifuate simu yako nyumbani, hakuna shida. Lakini ile simu ilipokata, kwenye wallpaper ya simu ya Patrick ambaye ni jirani yake, akawa ameona picha, na hiyo picha ilikuwa na mwanamke mrembo sana, na huyo mwanamke alikuwa si mwingine bwana, na alikuwa bibie Vivian. I say, Gianna alishtuka sana na kujiuliza nini kinaendelea kati ya Patrick na huyu mwanamke Vivian, na still huyu mwanamke ni anamfahamu, ndo mwanamke ambaye anamletea vitisho sana vingi kwenye ndoa yake. Baadaye ule Patrick jirani yake ikabidi aje kuichukua simu yake pale nyumbani, akawa amekuja, na alipoingia ndani, alipompa ile simu yake, Gianna ikabidi amuulize, kwani mna uhusiano gani kati ya wewe mwanamke niliyemwona kwenye simu yako? Kuna mwanamke fulani nimemwona mzuri sana kwenye wallpaper simu yako, hebu niambie mna mahusiano gani? Patrick akamjibu kwamba huyu ndo huyo mwanamke ambaye amesababisha kila kitu mpaka mimi kufika kituo cha polisi, habari kutrend mtandaoni, ndio huyu mwanamke. Basi Gianna hakutaka kuonyesha hali yoyote ile, ikabidi tu amwambie sawa basi unaweza ukaenda. Patrick akawa ametoka. Sasa yule Patrick jirani alipokuwa anatoka tu Kutana na Mr. Patrick ambaye ndiyo mume wa Gianna. I say Mr. Patrick hakuelewa ni nini ambacho kinaendelea kati ya huyu mwanaume pamoja na mke wake Gianna, lakini Patrick akawa amejitambulisha ambaye ni mume wa Gianna, akamwambia mimi ni mume wa Gianna, wewe unafuata nini hapa nyumbani? Basi Patrick akamwambia mimi ni rafiki yake na Gianna na pia ni jirani yake. Akawa amempa mkono, lakini Mr. Patrick hakupokea ule mkono kwa sababu alifikiria vingine na alifikiria mbali zaidi. Baada hapo ikabidi aingie ndani na kuanza kumshautia Gianna kwamba kwa sababu ya huyu mwanaume ndo unataka kunifukuza na kutaka kuvunja ndoa yetu. Lakini Gianna alionekana ni mtu ambaye ana mawazo mengi sana, hakumjibu chochote. Patrick alijitahidi sana kumshautia na mpaka kumvuta kutaka kujua ni nini kinachoendelea kati ya yeye na yule mwanaume, lakini Gianna alikaa kimya na kupanda ngazi na kuondoka. Baadaye usiku Gianna aliwaza sana, ikabidi ampigie Mr. Patrick ili aweze kujua ukweli, na sasa ukweli ndio unakuja kujulikana, na ukweli wenyewe ndio huu hapa. Kuna siku ilitumwa zawadi na lakini ikawa imeenda nyumbani kwa kina Gianna, na hiyo package ilikuwa ni ya jirani yake Mr. Patrick. Yani watu ambao walikuwa wameagizwa waweze kupeleka hiyo package walikosea address, na ikabidi huyu Gianna ampigie Patrick sababu mzigo ukitumwa lazima iweke address pamoja na namba ya sehemu ya mtu husika ambaye anaupokea huo mzigo. Kwa hiyo ikabidi Gianna apige simu, na alipopigiwa simu Patrick akawa amekuja kuchukua package yake. Sasa Patrick alipokuwa nje amesimama na Gianna, akawa amepita mwanadada Vivian akiwa kwenye gari. Huyu ndiye mchumba wa Patrick aliyekimbiwa. Hiyo siku ndio siku ambayo alifanikiwa kumuona mchumba wake Patrick baada ya kukimbiwa kule Abuja. So alipomwona Patrick akajua Gianna ndiye mwanamke aliyesababisha yeye aachwe au akimbiwe. Ndio ikabidi Vivian aende nyumbani kwa kina Gianna na kutoa vitisho bila kuchunguza na kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya yeye na yule mchumba wake ambaye alimkimbia. Sasa Gianna na yeye pasipo kufikiria au kuchunguza alidhani ni Patrick mume wake, kumbe majina ni yalifanana bwana. Aisee, hili lilikuwa bomu kubwa sana. Ndipo ndoa ilipoanza kupitia misukosuko na misunderstanding nyingi sana. Baada ya hapo ikabidi Gianna amtafute jirani yake Patrick ili waweze kuonana ana kwa ana na ampe namba ya huyu mwanamke wake Vivian ili waweze kuyajenga zaidi, na Patrick akawa amempa namba ya Vivian, na ikabidi Gianna amtafute Vivian ili aweze kumpa ukweli, sababu Vivian alitoa maneno ya vitisho na maneno makali sana. Kwa hiyo ikabidi amtafute ili aweze kuyaongea ili baadaye lisije likatokea tatizo kubwa sana. Sasa Vivian akawa amefika ofisini kwa kina Gianna, na baada ya kuelezewa hayo yote, Vivian aliomba msamaha sana kwa kila kilichotokea, na alimwahidi kwamba kama mumewe hatoelewa basi yeye aongee na Mr. Patrick ili mahusiano yao yaendelee. Lakini Gianna akamwambia kwamba usijali, mimi nitamaliza kila kitu sababu ile mimi ni mume wangu, usijali, issue zote zilizotokea ndani ya ndoa yangu nitazimaliza mimi mwenyewe. Basi Vivian alizidi sana kuomba msamaha, na baada ya hapo ikabidi Vivian aondoke. Sasa ikabidi Gianna aanze kutumia mbinu tofauti tofauti au mbalimbali ili kumuomba msamaha mumewe, lakini Mr. Patrick ni aliyekuwa mgumu kidogo. Akawa anajitahidi sana kuomba msamaha, amuongeleshe, lakini ndio hivyo bwana, Mr. Patrick alionekana ni mtu ambaye amechukizwa kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanyiwa na mkewe. Lakini siku moja Gianna alipatwa na homa kali sana, na Mr. Patrick aliporudi, alipomkuta mkewe yupo na homa, ikabidi amuulize umepata dawa? Gianna akamjibu hapana. Ikabidi amchukue kumpeleka hospitali, na alivyotoka hospitali akawa amemwandalia chakula. Walipokuwa wamekaa mezani wanakula, ndipo Gianna akatumia ile fursa kumuomba mume wake kipenzi msamaha, na ikabidi Gianna afunguke amwambie kila kitu mumewe Mr. Patrick. Mr. Patrick akawa anamlaumu sana, kwa nini hukuniambia, kwa nini hukuniuliza mpaka tumefika kwenye stage hii ya kugombana, kununiana, wakati sisi ni watu ambao tulikuwa tunapendana sana na still bado tunapendana. Basi mwisho wa siku wanandoa hawa wakaongea na wakamaliza, wakasameheana. Sasa furaha na amani iliyopotea katika ndoa hii ya Mr. Patrick pamoja na mkewe Gianna ikawa imerudi bwana. Yaani furaha ikarudi mara mbili yake, wakawa ni watu ambao wana furaha kubwa, wana amani, wanapika pamoja, wanacheza, wanaimba. Ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa unaoitwa Replace of Love. Kikubwa usisahau kudondosha komenti yako hapo, nani wa kulaumiwa kati ya wanandoa hawa wawili? Mimi naona kulaumiwa ni huyu bibie Gianna. Je, wewe? Usisahau kudondosha komenti yako hapa. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Endelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie. Love you all.